Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebaba. Wito umetolewa kwa taasisi mbalimbali nchini kushiriki katika michezo ikiwemo soka ili kuibua vipaji, kuboresha afya, kutengeneza mahusiano mazuri kazini baina ya wafanyakazi. Hayo yametolewa mkoani Arusha katika fainali za CRDB Super Cup ambayo imekutanisha timu za mpira wa miguu na netball kutoka katika taasisi za fedha, huku mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Tanzania Bwana Abdulmajid Nsekela akitoa wito wa kuendeleza dhana ya michezo ambayo inaonekana kuwa na faida kubwa kwa jamii.
Wa pande zote mbili kwa maana ya football na netball, naomba nichukue kwa kuwapongeza sana. Nawapongeza kwa sababu mmepiga hatua ndefu mpaka kufika siku ya leo. Lakini tumie fursa hii kuwapongeza timu zingine ambazo zilishiriki na hazikufika fainali. Michezo hii kwetu ni moja ya nguzo muhimu ya kujenga benki yetu iliyo imara. Benki yetu inatambua, inazingatia na inajua umuhimu wa michezo. Kwanza kuleta umoja kama hivi tulivyokutana, lakini kuwajengea afya na kuleta burudani. Maana najua mnafanya kazi nzuri sana, na baada ya kazi mnabidi muwe na sehemu ya michezo, ni mojawapo ya kujenga afya zenu. Lakini tunafahamu, nimpongeze mkurugenzi wetu wa rasilimali watu, amekuwa na programu mbalimbali, na hii ni programu moja hapa imeanza muda na imeshakuwa kubwa, imeshakuwa kubwa. Nawapongeza sana. Leo ni fainali. Tunajua mnataka kushinda wote, lakini kama mshinda we mmoja, kati yenu kuna mmoja atakuwa mshindi. Michezo nimesema ni furaha na burudani. Chezeni kama wamoja, japo kwa kushindana kwa tekniki, sio kwa kuumizana, kwa sababu bado mnahitajika nguvu zetu kutumia zaidi katika mambo mengine. Nimeona kuna watu wa Albaraka hapa wamesoma dua sana, lakini nimeona timu nyingine mnayocheza nayo kidogo, nimeona wako vizuri vile vile. Mjiandae kusoma dua. Kusoma dua ni moja, lakini tekniki uwanjani inatakiwa. Kwa dada zangu, kwa maana ya Queens, ulipo tupo Queens na Imbeju, nawapongeza sana. Mkae sehemu, mpongezane, mrudike mkijiandaa kurudi kwenye sehemu zenu za kazi. Na wale ambao wamefika fainali, kama watashinda, sio bahati mbaya umeshindwa, lakini utapata angalau hizo tatu.
Kwa majina naitwa Aumsuri Mamkwe, ni HRBP wa kanda ya Dar es Salaam. Na niweze kuelezea tu kwamba lengo la benki kama tunavyofahamu ni kulinda afya za wafanyakazi, na ndio lengo haswa la kuwa na mashindano haya. Lakini kikubwa ni kuongeza undugu na upendo miongoni mwa wafanyakazi. Na kama mlivyoona, baada ya kushinda tumeunganisha timu zote mbili kucheza pamoja kuonyesha lile lengo haswa la benki. Kwa hiyo nashukuru sana kwa siku hii ya leo, na timu yangu nitaendelea kuiandaa ili mwakani inshallah ikiwezekana basi tuweze kushika ile namba ya kwanza. Asanteni sana wote kwa kuwa pamoja nasi. Faida ni kubwa kwa sababu lengo ni kulinda afya za wafanyakazi. Mfanyakazi aliyekuwa na afya njema, maana yake hata akili yake kuweza kufanya kazi inakuwa nzuri na benki haiingii gharama za matibabu.
Kwa majina naitwa Nyesige Mutembei, natokea kanda ya Dar es Salaam. Pia ni kapteni wa timu ya Lipa Hapa ya mpira wa pete. Namshukuru Mungu kwa kufika siku ya leo. Pia nashukuru uongozi wa CRDB kwa kutuandalia michezo ya namna hii. Ni michezo mizuri sana ambayo tunapata faida kubwa sana sisi kama wafanyakazi. Faida chache nitazitaja. Kwanza, tunajenga mahusiano mazuri kati ya kanda na kanda. Pili, tunajenga afya kwa sababu kwa nature ya kazi zetu muda mwingi tuko tumekaa kwenye viti, muda mwingi tuko kwenye banking hall, yani hatupati muda wa kutoka kwenda kufanya mazoezi. Lakini kwa michezo hii hakika tumepata faida kubwa sana. Miili yetu iko sawa, hatupati magonjwa ya mara kwa mara. Otherwise namshukuru Mungu kwa kila kitu na uongozi wa benki ya CRDB.
Kwa wafanyakazi wengine wenzetu ninawashauri sana wajiunge na hii michezo. Wengi wana hofu, wanaogopa, anahisi atavunjika, ataumia, lakini si kweli. Kama ni majeruhi ni ya kawaida sana ambayo yanatibika. Kwa hiyo nawashauri waje wajiunge, tufahamiane, tufurahi.
Mimi ninaitwa Askofu Dr. Israel Ole Gabriel Maasa, Katibu Mkuu Jumuiya ya Maridhiano na Amani. Siku ya leo ni siku ya furaha na ushindi mkubwa sana kwetu sisi Jumuiya ya Maridhiano na Amani. Viongozi tumecheza, wachungaji, maaskofu, mashehe, viongozi wa mila, Mzee Ole Kisongo alikuwepo, kiongozi mwenyekiti wetu wa vijana wa Kimasai, shehe amekuwepo. Hii ni sherehe kubwa sana. Tunaipongeza benki ya CRDB kwa jinsi ambavyo wanapenda kushirikiana na jamii. Jambo kama hili tunapolifanya kwa pamoja ni kuonyesha kwamba benki ya CRDB ni benki ya jamii. Tumeshirikiana mara nyingi katika mambo mengi. Mimi ninaipongeza benki ya CRDB na ningeishauri benki zingine na taasisi zingine zichukue mfano mzuri wa benki ya CRDB wanavyojichanganya pamoja na jamii. Hiyo ni jambo la kuikumbuka au kupongeza benki ya CRDB. Tuipongeze benki ya CRDB kwa makofi. Lakini la msingi sana ni jinsi ambavyo leo tumeionyesha benki ya CRDB kwamba sisi si kwamba tu ni maaskofu, sisi si kwamba tu ni mashehe, sisi si kwamba tu ni wazee wa mila na desturi, lakini sisi ni watu wa mazoezi. Ndio maana tumeweza kuwachapa, na kwa wakati mwingine wakitaka mahali kuna kichapo cha mpira waje huku kwa viongozi wa dini ili tuweze kwenda sambamba pamoja.
Kwa majina naitwa Tumaini Elifuraha Ndosi. Kwa mashindano ya Super Cup huu ni msimu wa 4, ila kwa mimi huu ni msimu wangu wa kwanza kushiriki. Mashindano yalikuwa magumu kwa namna yake kwa sababu kila timu ilijipanga. Obvious, hakuna timu ambayo inaenda kwenye mashindano kwa ajili ya kufungwa. Kwa mashindano yalikuwa ni magumu, ila tunamshukuru coach, tunashukuru usimamizi, tunashukuru walezi. Walitusimamia kwenye nafasi, yani kwa namna ambayo imetupelekea sisi kuwin kwa namna hiyo ya. Kuwa fit, kujituma, kujitunza na kupambana uwanjani. Itakuwa ngumu zaidi ya msimu huu kwa sababu tumeona makosa yetu, tumeona weaknesses zetu, tumeona weakness pia za upande wa pili. So tunaenda kushughulikia pale ambapo tuliteleza. Nadhani tutakuja vizuri sana misimu inayofuata. Kiukweli game ilikuwa ni ngumu sana. Unajua mtu anatoka all the way kwenye makundi mpaka anafika finali, yani haikuwa rahisi. So walikuwa na ushindani, game ilikuwa ni ngumu sana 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 sana. Sema tunamshukuru Mungu aliyojiongeza kidogo ndo kafanikiwa. Yeah.
Saingongi Richard Chambila, ni captain wa Imbeju Queens. Kwenye mashindano haya mimi ni mara 4 kushiriki, nimekuwa captain mara zote kwenye timu hii. Kikweli mashindano yalikuwa ni magumu, lakini tunamshukuru Mungu tumeweza kuchukua tuzo hii hapa. Na mashindano haya ni mazuri kwa taasisi yetu kwa sababu yanaweza kutusaidia kujuana, kutupa afya bora kwa wachezaji, lakini pia ni part of the parcel ya enjoyment kama kwenye taasisi, kama unavyoona, kwa kweli mambo ni mazuri sana. Wapinzani wetu kwa kweli walikuwa very tough, game haikuwa rahisi, ni wazuri na wamechukua mfululizo mara tatu kushinda katika michezo hii. Kwa kweli timu yetu ni bora sana, ndio maana tumeweza kuchukua kwa safari hii. Ubora wetu unatokana na kujiamini, kujituma, upendo, ushikamano na umoja kwa ujumla. Tumejipanga kushinda mara zote na niwaahidi tu, huu ni mwanzo na hautakuwa na mwisho. Tutachukua mfululizo. Yani naweza nikasema Coastal Zone au sisi wa kanda ya Pwani tumejizatiti vizuri na tutachukua mara zote.
Washindi mlioshinda ni kutoka kanda ya Pwani wote kwa
Yes, kanda ya Pwani ambayo inaitwa Coastal Zone au Do Family.
Kwa majina naitwa Godwin Jumie. Ya, ni captain msaidizi katika hii timu yetu ya Imbeju FC. Ni staff CRDB. Tunashukuru Mungu tumeweza kumaliza mchezo wetu salama na kupata ushindi wa mabao 4-0. Tunashukuru sana. Kikubwa kilichofanya tushinde, tulikuwa organized vizuri, management yetu yote ya Coastal Zone walitusupport kuanzia zone manager, ma branch manager wote walitusupport, makocha, bila kusahau makocha wetu wa timu ya mpira wa miguu. Tumefanya mazoezi kwa kujiandaa na tumekuja tumefanya kile tulichojifunza. Tulifanya makosa nyuma, ila sasa hivi tumekuja tumecheza kuanzia game ya kwanza mpaka leo finali hatujawahi kufungwa na tumeweza kushinda kikombe. Tunashukuru sana Mungu.
Mpira ulikuwa namna gani?
Hali ya leo wapinzani wetu kidogo walikuwa wako fiziki wamejiandaa, ila kwa sababu tulikuwa tuna kimbinu tuko vizuri, tuliweza kumsikiliza mwalimu wetu na tukaweza kupata ushindi wa mabao 4.
Naitwa Amani Ramadhani Swea, ndio team coach wa Imbeju FC. Leo tumeweza kushinda goli 4-0. Wapinzani wetu walikuwa strong fiziki, lakini tumeweza kuwazidi mbinu chache tu. Tuliweza kuutanua uwanja na wao wakaamua kuingia kwenye mfumo, tukaweza kushinda. Lakini kikubwa kabisa naishukuru benki kwamba inaandaa mashindano na timu zinakwenda vizuri. Ukimwangalia huyo mpinzani wetu hajawahi kucheza fainali, lakini leo amekuwa mshindi wa pili. Ukifuatilia historia yake alikuwa anatoka makundi. Mwaka jana akawa mshindi wa tatu, leo mshindi wa pili. Kwa hiyo na yeye ana progress nzuri. Hawa mabingwa wa leo walikuwa washindi wa pili mwaka jana. Kwa hiyo kikubwa ambacho nachotaka kukisisitiza tu, mashindano yanakuwa vizuri. Kwa hiyo timu zote zijiandae kimpira na kila timu inaweza ikawa bingwa. CRDB kama benki imejikita sana na inawekeza sana kwenye mpira. Mimi ni mdau wa mpira wa miaka mingi sana. Leo CRDB anaonekana ana ligi yake, lakini NMB naye ikaanzisha ligi. Kajifunza wapi? Kajifunza kwa CRDB. Yaani CRDB ndio kiongozi. Kwa hiyo kitu ambacho kinafanyika kwa benki kiendelee maradufu maradufu. Na nadhani hii project ni kubwa sana na itatufikisha vizuri sana, kwa sababu tunawekeza kwenye michezo, tunawekeza kwenye ajira. Hii iko vizuri sana. Mimi naisupport.
Namna gani michezo hii inawaunganisha wafanyakazi?
Hii michezo, niwe mkweli, mimi kama mimi, maisha yangu sana nikiwa mfanyakazi wa benki, nimedumu Leki. Nimekaa Leki kama miaka 7. Leo nipo Coastal. Lakini kabla kwenda Coastal nilikuwa mchezaji mpira wa timu ya benki, national team. Leo mimi ni coach. Yaani popote pale leo mimi nikitua, iwe Southern iwe wapi, hakuna mtu ambaye anijui. Leo hapa nina vijana wengi sana wananijua, Amani mtu mwema yuko hivi. Kwa hiyo mashindano ya benki yametufanya tumekuwa wamoja kuliko watu wanavyofikiri. Yaani leo kuna mtu hutakiwi hata kumpigia simu ile ya ofisini, namba yake tu ya mkononi unayo. Kwa hiyo benki imefanya kitu kikubwa sana kwa hii miaka 4 kutuunganisha. Mimi na support sana DHR kwa hii project ambayo wameianzisha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.